Habari tena za muda, nipende kukaribisha tena katika chaneli yetu ya EM Online TV kushuhudia ama kusikiliza na kutazama hii tamthilia yetu pendwa ya Kulfi Kumari. Naam, katika Kulfi Kumari, kabla hatujaendelea, nipende tu kukujulisha wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, unaruhusiwa kulike, kushare, kukomenti, lakini pia kikubwa ni kusubscribe katika chaneli yetu pendwa, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata yale makala au uendelee kupata kile kitu kilicho bora kinachotoka ndani ya chaneli yetu pendwa ya EM Online TV. Moja kwa moja basi tuendelee na tamthilia yetu hii ya Kulfi Kumari, pale ambapo tulipoishia ndipo tutakapoendelea kama tulivyokubaliana. Naam, moja kwa moja tunaona kwamba Skanda alishindwa kumuua waziri. Sasa kwa kosa la kushindwa kumuua waziri, Skanda inabidi achukuliwe na wale majambazi na kisha apelekwe aendelee katika kichumba kile cha mateso. Na majambazi wanaamua kumchukua Skanda na kwenda naye kumtesa. Na pia walivyokuwa wanaenda wanapokea simu kutoka kwa yule kiongozi wao kwamba wanatakiwa wamuue Skanda. Basi yule jambazi anakoki ile silaha yake ili kujiandaa kabisa kumuondosha Skanda katika hii dunia. Lakini pia kwa upande wa Madam Lovely, Madam Lovely pale alipokuwa yupo anapata kitu kidogo ambacho kinaweza kumjulisha kwamba anatakiwa aende mahali ili akafuate shughuli ambayo anatakiwa kuifanya. Basi Madam Lovely moja kwa moja anaenda kule alipokusudia kwenda, na alipofika palikuwa pana shamra shamra. Lengo na kusudi ni kuona namna gani anaweza akaonana na baba yake. Lakini pale palipokuwa na mkusanyiko wa watu, kelele na shamra shamra za hapa na pale, Madam Lovely anaamua kumpigia baba yake simu lakini hampati. Mawasiliano yanakuwa ni ya shida kutokana na kelele. Naam, lakini pia kwa upande wa Kulfi Kumari anatafuta namna ya kumtafuta ndugu yake, kwamba sasa anakutana na mlinzi, anaomba msaada wa kusaidiwa. Naam, tukiendelea kurudi kule kwa Skanda. Skanda tunaona kwamba pale imefikia kipindi ambacho sasa anatakiwa uawe kutokana na kosa la kushindwa kutekeleza maagizo kama alivyokuwa ameambiwa kwamba anatakiwa amue waziri. Sasa pia kwa Mr. Jin, Mr. Jin anatokea kwamba anamwambia kwamba Skanda, wewe utateseka, utakuwa katika maisha magumu kulingana kwamba ufukara ulioko nao wewe na familia yako, mimi ndiye nimeusababisha. Kwa hiyo tunaona kwamba Mr. Skanda anaona kwamba Mr. Jin ndio amemsababishia kupitia maisha magumu ambayo anaendelea kuyapitia. Sasa basi moja kwa moja tunaona wakati pale wale watu wanaendelea na swala la kuona kwamba ni namna gani wataweza kumuondosha Mr. Skanda, tunamuona Kulfi anafika na ghafla yule jambazi anastuka na kupiga ile risasi pembeni. Pale pale anamwahi Skanda, anamwahi yule jambazi na kuanza kuparangana naye na kisha kumweka chini. Basi wakati anataka kumpiga kwa maana kummalizia, Kulfi anamwambia no, usifanye hivyo, mwache. Basi pale pale wakati wanatoka katika ile nyumba, Kulfi anakutana na rafiki zake, wanamwambia kwamba wamepata mwaliko kwenda kufanya show. Wanaenda moja kwa moja kuelekea katika ile jumba la show, lakini kufika kule kwenye ile show akiwa pamoja na Skanda, tunaona kwamba kuna mtu ambaye amepewa tena jukumu la kumuondosha waziri katika ile tukio la kwenye ile shamra shamra au katika ile sherehe ambayo ilikuwa imeandaliwa ambao walienda kuperform wakina Kulfi. Kwa hiyo moja kwa moja pale pale ambapo tunaona kwamba yule wakati ananyanyua silaha yake kwa kutetemeka ili kumuondosha waziri, akina Kulfi, tunaona Kulfi waliona lile tukio wakakonyezana kwamba angalia, angalia huyu ananyanyua bastola anataka afanye mauaji. Basi pale pale waziri akiwa amekaa pamoja na yule mama Skanda anaamka na kumwambia waziri kwamba tazama, huyu uliyekaa naye ndio chanzo cha haya matatizo yote, yeye ndo amesababisha, hata huyu anataka kuua yeye, huyu ndio amesababisha. Kwa hiyo waziri pale pale anagundua kwamba aha, kumbe mtu wangu wa karibu ndiye ambaye anasababisha haya yote ambayo tunapitia. Mimi niseme tu sina la ziada, tutaendelea tena siku ya kesho katika tuone kwamba nini kitakachojiri. Je, Skanda atakuwa katika hali gani? Lakini pia tunaangalia Kulfi watafanikiwa kumpata na rafiki yake, lakini pia je, Madam Lovely nini kinachoendelea kati ya yeye na baba yake? Je, atafanikiwa kumpata? Kwa hiyo usikae pembeni, endelea kufuatilia makala yetu, endelea kufuatilia chaneli yetu bora ya EM Online TV. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha una subscribe katika chaneli yetu, lakini pia unabonyeza alama ya notification ili kuendelea kupata yale yaliyo bora. Asante sana.